Nasema soma kwa uko hai, sema hai. Na kama bado uko hai, haina haja pronounce words, tunaelewa, so utawave tu. Hata kama uko na ukoo kubwa kiasi gani, tuko hapa courtesy of kujibamba. So dear God, today here I am on my toes after so many bows having one request. So to you, this goes.
Light ni mingi.
Ile methali ya kazi kwa vijana, mshahara kwa wazee, I think saa hii imebadilika. Kwa ukiangalia vijana wanasema hawana hiyo kazi, lakini wanaona wakubwa wakikula mshahara, si hiyo ni mabadiliko? So na feel kama na feel sifai kufeel vile na feel. Na feel kufeel more better feelings zenye ziko more better full feel feelings. So feel. You see, I have a dream. I have a dream that one day President William Samoei Ruto atamka State House aite all the youth na waambie kila mtu njooni, kaeni chini, chukueni umma, anzeni kuuma hii mali ya umma. You see, I have a dream. I have a dream that one day all the 47 governors of this country wataamua kufocus na wale street kids wenye wako huko nje hawana makwao, kazi ni kuokota machuma na kifuli, wawapeleke shuleni wagain education, wapate kifunguo za not only ya kufungua hizo vifuli but ya kufungua maisha yao. You see, I have a dream. I have a dream that one day gava itaamua kufocus na wale vijana wako jobless corner, hawana kazi, wenye wanangoja mtu atapita hapa wa job kwa hiyo corner. See, I have a dream. So mimi sijui kama dream yangu itawahi happen, sijui kama dream yangu itawahi kuwa true, sababu like a youth, a citizen of this country, I'm so tired. Semeni I'm so tired.
I'm so tired.
Semeni I'm so tired.
I'm so tired.
I'm so tired kuona young girls wanakuwa mimba alafu men instead ya kutake responsibility wanatoroka. Hiyo inafanya those ladies wana lose hope na maisha, wanajihang, inaacha mama mzazi anakaa bila mtoto, anakaa kama tasa. That is why I'm so I'm so tired kusikia vijana wengi wenye wako huko nje ni wenye waligraduate campus, sasa hawana makazi, wako ghetto, wengine wanaanza kuuza mayai na smokie.
Tired.
That is why I'm so tired kusikia politician ikikaribia time ya election, hiyo ndio time wanatafuta kila mbinu ya kukaribia vijana. Hapo ndio time wanawapea promises na hopes zenye hazijawahi tendeka. That is why I'm so hii peace. Hii peace ni ya kila Gen Z msafi mwenye alitokea maandamano na akaface gava akaonyesha hatuogopi kuoga. Hiyo ilifanya makarao akaingiza njeve, ikabidi asubuhi wakitoka kwao wakakunywa chai sababu hiyo maji ilikuwa ya free, hiyo nayo hatunge waonga. So hii peace. Hii peace ni ya kila Gen Z alipoteza maisha yao. Gava ikionyesha hata kama you guys are right-handed, you are still wrong. So kwa hii dunia itabidi mu left. So hii peace. Hii peace ni ya kila raia aliteseka ile time mtu mfupi alikalia kiti akakuwa mrefu kushinda mpaka sisi watu tumesimama. So hii peace. So swali kwa hii game juu politician ndio opponents ni wafupi, ndio maana mnachezea mpaka giraffe. So swali, mbona each time vijana wanajaribu kusimama gava inatudefine vile tunakaa? So swali, mbona each time vijana wakijaribu ku make a step, politician watumwagie matope just because they are driving cars, alafu wazee instead ya kubariki they are just providing cars? Mbona? You see, that is why vijana round hii tumeamua tutasimama wima imara. Hatutakubali kuteseka for another 5 years just spending one day kulishwa na politician kufurahisha imara, alafu ndio baadaye wanapandisha bei ya maziwa after kutufanya mang'ombe tukipiga kura pia imara. You see, mimi kama Bonitta, kuacha kusema kweli ni kama kuambia karao aache kuchukua hiyo hongo. Si uongo. Sababu Yesu alikuja, alisema atakuja kama mwizi. Lakini kwa hiyo sentence mimi sikusikia jina politician. Mbona hao majamaa?